THAMANI ya mama. Mama, hakuna kama mama. Kwa nini umdharau mama?
Mama, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mimi hapo mwenzio nimepata mchumba mzungu. Anataka nioe anipeleke uzunguni. Sasa nilikuwa na kwa hiyo yule mwanaume anataka kunioa. Nataka nipeleke huko uzunguni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mamangu unipigie mahesabu yote kuanzia mimba ulivyonibeba mwezi mmoja mpaka miezi 9 umejifungua kwa uchungu. Umepata na mimi shida, umenisomesha, umenipeleka hospitali nilipokuwa naumwa, umeninunulia mavazi, vyakula kila siku mpaka nimefikia utu uzima huko. Nilikuwa naomba mamangu nipigie mahesabu ya gharama zako zote. Mimi nije hapa nikulipe ili nikienda huko, nikirudi Tanzania nikija kutembea, kuja kutembea tu kama kwa rafiki yangu, kwa ndugu yangu, sio kama mama tena.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hilo swala wapelekee viongozi wa dini, wao ndo watakao kuelekeza gharama ya kuja kunilipa mimi.
Sawa.
Basi nyamaza. Basi basi basi.
Kiongozi, mimi nimekuja. Nimeongea na mama yangu nyumbani kwamba mimi nimepata mwanaume. Nataka nimlipe mamangu gharama zake zote kuanzia alivyonizaa, alivyonilea, alivyonisomesha mpaka sasa hivi nimepata mchumba, nataka niwe kwao. Nimemwambia anilipe gharama zangu zote, nimlipe gharama zake zote alizozitumia kuhusu mimi. Kwa hiyo kaniambia nije kuuliza kiongozi wa dini. Kwa hiyo kiongozi, nimekuja kuuliza, je, mamangu nimpe gharama gani? Maana kaniambia njoo nenda kamuulize kiongozi ndio atakwambia gharama zake, gharama zangu.
Yaani ina maana unataka kumlipa mama yako tukianzia mwezi wa kwanza alivyokuweka tumboni na gharama zote alizozitumia mpaka kukuzaa kwa uchungu, kukulea nini, matatizo yote, shida, mikasa, mambo yote aliyopitia, unataka umlipe, alafu asiwe mama yako.
Ndiyo. Ndiyo.
We una utajiri wa kiasi gani?
Sasa nimepata mwanaume mzungu na ana hela zake huko Marekani huko.
Sasa mimi ninasema kwa mujibu wa vitabu vya dini vyote, mama ukishakaa tumboni mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 unazaliwa. Ikifika mwezi wa 7 mtoto tumboni anageuka, anakaa mkao wa kujiandaa kuja duniani. Sasa vile mtoto anapogeuka tumboni ule mwezi wa 7, mama hata ungemlipa vitu vyote vya duniani ukamlipa mama, bado ile adhabu anayoipata pale mtoto kugeuka tumboni huwezi kumlipa. Utaweza kumlipa umekakuzaa kwa uchungu, utaweza kumlipa adhabu aliyoipata usiku na mchana halali, utaweza kumlipa adhabu aliyoipata kukusomesha, shida, mateso, matatizo anayopitia. Una uwezo wa kumlipa hata vitu vyote vya dunia nzima vingekuwa vya kwako umlipe mama, basi kile kipande kidogo tu cha wewe kugeuka ulivyokuwa tumboni mwezi wa 7 kujiandaa na kutoka duniani, kumlipa kile tu uwezi. Kwa hiyo mama inatakiwa umheshimu, umlee vizuri, ikiwezekana umbebe hata mgongoni. Uwezi kumlipa mama. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, karibu sana. Angalia watoto wa sasa hivi wamesahau kabisa mama aliwatoa wapi, mpaka wanasubutu kumwambia mama maneno ya kishenzi, maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyostahili kuambiwa hata jirani. Unaenda kumwambia mama yako mzazi. Usisubutu maneno haya hata siku moja kumwambia mama yako mzazi, utaadhibiwa yani na Mungu hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Kila siku utajiona wewe ni mtu wa balaa, nuksi na mikosi. Utatamaliza waganga wote Tanzania nzima na duniani kote kwa sababu ya maneno mabaya kumwambia mama. Haya, tuendelee kuangalia nini kitatokea.
Wanangu, naona sasa hivi mmebadilika sana. Toka baba yenu amefariki, mnanidharau sana na mmebadilika kabisa. Yaani mmebadilika sana, siwaelewi. Na hapa nyumbani mnarudi usiku, yaani mnajipangia mida mnayojisikia nyinyi, mnarudi hapa usiku wa manane, hamjulikani mnatoka wapi wala nini. Sasa hivi dunia imebadilika, sio dunia ya watoto wa kike kama nyinyi kurudi usiku. Sasa naombeni mnisikilize kwa makini. Mwisho wa kurudi hapa nyumbani kuanzia leo ni saa 12. Atakaye rudi hapa zaidi ya saa 12 ajue kabisa atalala nje. Sitomfungulia mlango Na yeye ndo atakuwa mlinzi wetu kuanzia siku hiyo. Hatoingia ndani. Mmenielewa? Wanangu wote, mmenielewa? Mbona mmeinuka sasa? Ina maana mimi ninachokiongea hapa mmekielewa hamjakielewa? We Sumria, umenielewa ninachokisema hapa?
Nyo, eti Sumria umenielewa? Yaani akijaingia akilini hata kidogo. Hivi bibi mkubwa unajielewa wewe? Unajielewa? Yaani eti yo saa 12 urudi. Hivi ukiniangalia mimi kabisa ukinipandisha kuanzia juu mpaka chini. Mimi wa kurudi saa 12. Niache kwenda kuzunguka huko, nizunguke, eti nirudi nyumbani saa 12. Wewe bi mkubwa ng'ombe kweli wewe. Yaani wewe najuta hata kwa mamangu. Sio upoje? Yaani umekaa kibwengo. Ha! Eti urudi saa 12. Yaani unafanana na mbwa wewe. Sio upoje? Yaani mimi hata nashindwa hata kukuelewa mama.
Maimuna, umenielewa?
Eti Maimuna umenielewa? Yaani ninajuta kwa mama kama wewe. Hivyo kwanza jiangalie, una haza kunizaa mimi? Mtoto mashallah, mtoto nimeamka. Hebu nitizame vizuri, hebu niangalie. Mama yenyewe sura kama sijui kitu gani. Mtizame. Yaani ni ungechelewa kidogo mama ningekuzaa. Kwanza hata ningetembea njiani. Mtu ananiuliza, "He? Yaani yule mamako?" Nikamwambia mama, sabani, yule jirani yangu sio mama yangu. Mtu ananiuliza, "Eh? Yaani unanitia aibu. Una sura kama kigoda. Sura imekunjana kunjana kama muhogo wa makopa. Hebu jitizame kwanza.
Fahima, umenielewa?
Hivi wewe mama, eti Faima umenielewa? Nikuelewe kwa lipi? Kwa kurudi saa 12. Sisi tumekuwa kuku, sisi tumekuwa njiwa, sisi tumekuwa vibaraka wako. Mama, tena shika adabu yako. Eti saa 12 rudi nyumbani. Mimi siwezi kukuelewa wewe. Sawa? Wewe kama mdogo wangu tu wa pili kuzaliwa, umenielewa? Tena baba alikuwa kitoto familia, yeye akiongea kitu tulikuwa tunamsikiliza. Kwa vile baba yetu kashafariki, huwezi kutupangia muda wa kurudi nyumbani. Umenielewa eh? Sisi sio kuku wako wala sio njiwa wako wala sio vinyago vyako, sawa eh?
Mpe huyo, mpe na kwake.
Mama, naomba ujishikilie. Shika adabu yako. Sura imekushika kija mbio Tabata.
Mtizame sura imekupauka, sura mbaya.
Nyoo! Lione vile sura mbaya.
Wewe.
He, I say, duniani kuna watu wanathubutu kufikiria katika akili zao kwamba eti mama unaweza ukachukua kitu hiki ama kitu hiki ukampa mama ikawa sawa sawa na mateso aliyoyapata mama kuanzia unazaliwa mpaka hapo ulipo. Ha! Hivyo watu wa design hii wapo kweli? Usifikirie mama alipwi na kitu chochote. Mnunulie magorofa, mandege na magari vyote umkabidhi, basi hata theluthi ya aliyekufanyia wewe bado hujamlipa. Mama mfanyie hisani, umfanyie upendo, kila anachokitaka umpe, msikilize, mchekecheke naye nini. Hivyo ndio vinavyotakiwa. Huwezi kumlipa mama. Mama ni mtu mzito sana. Mama ana thamani kuliko mtu yoyote, kuliko kitu chochote. Watanzania, mtangazaji wenu Mabele wa HUD HUD Film, nitaendelea kupambana mpaka nihakikishe mama wa Kitanzania, mama wa Kiafrika, mama duniani kote wanapata heshima kubwa.
Thamani ya mama.
Thamani ya mama haina mfano.
Mama, hakuna kama mama.
Asanteni.
Kwa nini umdharau mama? Mama namba 1 hana mpinzani. Anayemdharau mama hana maana. Shida, tabu, mateso wanayopata kina mama. Laiti.